Goma linaanzia kwenye hii familia. Jamaa alikuwa yuko na demu wake. Mchizi anaitwa Bankole, anampenda sana mke wake. Pia jamaa ni bonge la tajiri nchini Nigeria unaambiwa. Leo huyu mke wake amepata safari ya ghafla, anataka kwenda nje ya nchi. Mrembo wa mchizi wetu Bankole anaitwa Temi. Kinamna gani ndo shemu letu hilo. Haya, jamaa alikuwa anaagana na shemu wetu, atammisi sana. Ni safari ya ghafla sana imetokea kwa Temi, anatakiwa kuwahi airport. Mchizi hakuwa na namna, inabidi tumsindikize demu wake maana anampenda sana. Siku mbili zilipita baada ya shemeji yetu kusafiri. Kumbe wala hakuwa na safari ya nje ya nchi, bali alimdanganya mchizi wetu. Sasa Bankole akiwa mtaani na rafiki yake ambaye anajiita Mandizo, anashangaa kumuona kipenzi chake Temi. Anafahamu shemeji yetu atakuwa safari kwa muda wa wiki moja. Sasa anashangaa kumuona yuko na mzee mstaafu hivi. Shemu wetu kaona aje aichote pesa ya pensheni kwa huyu mzee. Lakini jamaa yetu alikuwa anaangalia kila kitu kilichokuwa kinaendelea, anaumia sana. Hakuweza kuamini kila alichokuwa anakiona, na kuanzia hapo alipoteza uaminifu kwa kila kiumbe kinachoitwa mwanamke. Sasa kwa watu wangu wa maana sana, leo niko na dude ambalo linaitwa I'm Not Her. Ni bonge la movie hapa, nenda kalicheki kupitia 247 RUTHKADIRI. Pia ni dedicated kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu nchini Tanzania. Mliniomba nifanye nami nimepaza sauti kwa ajili yenu. Gusa hicho kialama kilichotokea juu ya simu yako ili ucheki movie nyingi kutoka e7Pass. Link kwa ajili ya kuitazama movie ikiwa full kupitia channel ya RUTHKADIRI inapatikana description. Mimi ni 247 vortex star. Sasa mchizi wetu baada ya kufahamu kwamba amesaliti alipiga pombe ya kwenda unaambiwa. Mandizo alikuwa pale kwa ajili ya kumtuliza rafiki yake. Mchizi amini yani kama Temi anaweza akawa msaliti kwake. Haya, baada ya muda wa safari, shemu wetu mpendwa alirudi nyumbani. Ana furaha kama yote unaambiwa, lakini hakufahamu kama tayari amekwishajulikana kwamba hakuwa safari. Kwa mbwembwe nyingi za penzi la kuigiza na mkumbatia mshikaji. Mchizi wetu kwanza alitulia, angalia jinsi ambavyo amekuwa akipewa penzi la kwenye movie kila siku. Shemu wetu anaonyesha kumpenda mshikaji na kumdekeza ile deke deke unaambiwa. Jamaa alichokifanya kwanza ni kumvua pete ya uchumba ambayo amemvisha siku chache zilizopita. Wakati wote Temi haelewi nini kinachoendelea akiwa na ugegele kama wote. Mchizi wetu alimwambia pamoja na kwamba una pete yangu ya uchumba lakini bado umenisaliti. Temi kusikia hivyo alikataa umbali wa mita 100 unaambiwa. Lakini jamaa anamwambia kwamba inaonekana bado hutaki kuniambia ukweli. Ninafahamu kila kitu kwamba hakuwa safari ambayo uliniambia unaenda. Unajua nini umefanya mahusiano haya kuanzia leo mwisho. Mchizi wala cheki naye anaonyesha kabisa yuko serious na haya maamuzi. Alimtakia maisha mema shemu wetu mdangaji, afu akamwambia nahitaji kutulia na kupumzika, naomba uondoke sasa hivi. Temi hakuamini kwamba ndo ameachwa kwa staili kama hiyo. Sasa mwaka mmoja ulipita toka Bankole na Temi kuachana. Mchizi wetu alijinyakulia kifaa kingine hicho. Ni binti mrembo sana na pia amestaarabika. Kutokana na madhara ya tendo aliyomtendea Temi, mchizi wetu anajikuta hana imani kabisa na mtoto wa kike. Huyu shemu wetu mpya anaitwa Lia. Ni mdada ambaye amekuwa mwazi sana kwa Bankole, pia anampenda sana. Tatizo ni kwamba bado hajafahamu historia iliyo nyuma ya Bankole. Mchizi wetu naye ametokea kumpenda sana Lia kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa. Tatizo ni kwamba jamaa hana imani na yeye hata kidogo. Kama ikatokea siku Lia kabla kwenda kazini akajipamba sana, lazima jamaa apige simu kwa jamaa aliyemkodi Lia awe anamfuatilia mpenzi wake Lia mara anapotoka. Siku zote mtu ambaye ameshawahi kung'atwa na nyoka lazima aogope nyasi. Mchizi wetu anaotilia shaka sana upendo wa Lia. Huko nyuma aliwahi kuikitoa mapenzi kwa anatilia mashaka hata ule upendo wa kweli. Sasa hii issue ya kukosekana kwa uaminifu kwenye penzi lao inapelekea kukosekana kwa furaha na vurugu za kila siku. Ni malumbano yasiyoisha. Bankole hamwamini kabisa Lia. Sasa vurugu ya leo na malumbano ya leo ni kwa sababu jamaa amemkuta Lia yuko na kundi la wanaume. Shemu wetu anajitahidi kumwambia kwamba wale ni wafanyakazi wenzangu, tafadhali naomba uniamini. Ninakupenda sana mpenzi wangu na siwezi nikakufanyia kitu chochote cha kukuumiza. Tafadhali sana weka imani na mimi, niamini kwa chochote kile. Haya maneno sio mageni kwa mshikaji, labda kwa yule mgeni wa mapenzi. Lia anashangaa ni kwa nini mpenzi wake anakuwa hivi. Sasa si hivyo tu, bali jamaa anamfuatilia Lia mpaka kwenye simu. Baada ya kukuta password imebadilishwa kwenye simu ya mpenzi wake, jamaa akaja juu. Lia aliona isiwe kesi, akachukua simu akaitoa password kisha akamrudishia, angalia anachotaka. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya kukata malumbano. Jamaa alimuuliza taiangalia, akamwambia angalia. Lia ni mwanamke ambaye yuko muwazi sana kwa mpenzi wake. Anajiamini, hana kona kona nyingi kwenye mapenzi yake. Sema tu mchizi mwenyewe ndo anakuwa hana imani na shemeji yetu. Alipekua simu ya mpenzi wake message kwa message, lakini hakupata kitu. Siku mbili baadaye Lia anakuja kumwomba mpenzi wake kwamba anaye rafiki yake ambaye ameomba kuja kuwatembelea kwa hii weekendi. Mchizi wala hakuwa na noma, alikubali huyo mgeni aje watembelee kwa hizo siku mbili. Story na mambo mengine yakaendelea kwa hiyo siku. Sasa siku iliyofuata hapa tunakuja kufahamu kwamba kumbe rafiki wa Lia ni Temi. Huyu mdada anafahamu kabisa hii nyumba alishawahi kuishi kabla. Pia anafahamu rafiki yake anaishi na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Bankole. Ameificha siri kwa rafiki yake kwa muda mrefu sana, kuna kitu amekifata. Sasa ile jamaa anarudi nyumbani kwake anakuta ugeni. Kwanza kabisa ugeni Wa mpenzi wake Lia, lakini sasa na Temi ni mwanamke aliyetokea kumpenda sana. Ilibidi jamaa avunge kama afahamiani na Temi kwa kuilinda furaha ya mpenzi wake Lia. Sasa siku iliyofuata asubuhi na mapema, jamaa akiwa ametoka mazoezini, Temi alimfuata jamaa chumbani wakati Lia akiwa ameenda sokoni. Mdada yuko serious, anadai kwamba amelimisi sana joto la mchizi wetu. Alijitahidi sana kuvaa usiku wa mwanamke kumlegeza jamaa, lakini wapi. Mdada analazimisha, ni anataka hata kumbaka mchizi wetu. Jamaa alichokifanya kwanza ni kujizuia kiume, alafu akamfukuza kwenye chumba chake. Katika hii situation mchizi wangu ungekuwa wewe na mimi ungekula vyombo. Lakini wacha tumpe maua yake. Bankole ametuwakilisha vyema sana wanaume. Wakati mwingine hatupaswi kuongozwa na tamaa, bali kuangalia kwanza kwa umakini madhara ya tendo unaotaka kulitenda. Kama kawaida yetu wanaume, jamaa alienda kushare hii situation na rafiki yake. Mandizo anakuambia kwamba angekuwa yeye angekula vitu hapo akapita hivi. Ile ilikuwa ni upande wa masiala, alimshauri rafiki yake na alimpongeza kwa kile alichokifanya. Sasa toka ile tukio litokee ilipita wiki moja. Bankole akiwa nyumbani bado Temi aliendelea kumsumbua. Anajaribu kutafuta nafasi nyingine kwa mpenzi wake wasameheane, lakini jamaa moyo wake haumfikiri kabisa kwa sasa Temi. Kweli alimpenda sana na alimthamini kwa moyo wake wote, lakini mdada mwenyewe ndo alichezea nafasi hii kwa mshikaji. Sasa kwa bahati mbaya, wakati Lia na alikuwa anarudi nyumbani akakuta mlango umefungwa. Mchizi ikabidi asitishe kwanza mazungumzo aende akafungue mlango, maana alijua ni mpenzi wake. Jamaa alimwambia Temi akae ndani wala asitoke nje. Anachohitaji kwanza ni kumzubaisha Lia asiingie ndani. Anajaribu jamaa kumwagiza sokoni arudi akanunue baadhi ya vitu. Lia akasema kwamba amechoka, anahitaji kuingia ndani kupumzika. Kama mbwa inaiwe mbwa, Temi alitoka ndani kuja kumface Lia kumwambia ukweli. Sasa Lia anashangaa kumkuta hapa Temi kwa sababu alishaondoka wiki moja iliyopita. Alimuuliza vizuri tu, Temi, mbona umekuja bila kunipatia taarifa? Lakini majibu ya Temi alimkasirisha sana. Nikupe taarifa kama nani nakwenda kumtembelea mume wangu. Lia alishangaa sana hiki anachokisikia, aliumia sana na alikasirika mno, akikumbuka kwamba alikuta mlango umefungwa kwa alijua kabisa mume wake amemsaliti. Temi alikuwa kwenye urafiki na Lia baada ya kugundua kwamba anatoka na mume wake wa zamani Bankole. Kwa hiyo aliona njia pekee ya kuwasogeza karibu ni kumtumia Lia. Hakuna maumivu ambayo ni makali na yanauma sana kama mpenzi wako amekuchiti na rafiki wa karibu sana unayemwamini kwa kila kitu. Na huo ndio wakati anaopitia Lia kwa sasa. Baada ya kugundua kwamba mpenzi wake amemchiti na rafiki yake wa karibu, Lia aliondoka kwa mshikaji akawa ametafuta sehemu ya kukaa peke yake aprosesi vitu. Baada ya kuwa amepata mwafaka mambo aliyokuwa anafikiria kichwani, alienda kumtembelea Temi ambaye alikuwa rafiki wa karibu sana kwake. Temi baada ya kumuona alihisi kama vile amekuja kujibembeleza kwake, labda amwachie mume wake. Lakini Lia anamwambia kwamba kama ni huyo mwanaume wewe baki naye. Lakini Temi, umewezaje kunifanyia hivyo mwanamke mwenzio? Nilifikiria kwamba wewe ndio rafiki pekee wa kuweza kunivusha mimi kwenye shida. Badala yake wewe ndio umekuwa ni mtu wa kwanza kuniweka mimi kwenye shida. Mimi kuja hapa nilitegemea labda utaona aibu na utaniomba msamaha, lakini wala haujuti ulichokifanya. Unaona umefanya sahihi, umefanya kazi nzuri sana, lakini nitakuombeeni kwenye haya mahusiano yenu mapya, Mungu awajalie. Nafikiri sina kingine cha kufanya kwenu zaidi ya kuombea tu kwa Mungu awajalie furaha na amani kwenye mahusiano yenu. Baada ya kumaliza kuyatoa yaliyo moyoni mwake, Lia aliondoka. Bankole alijitahidi sana kumwomba msamaha mpenzi wake na kumweleza ukweli. Alimfuata kazini kwake leo na kumwomba aende akapate wote dina. Japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kumshawishi Lia kwa sasa, lakini alikubali kwa sababu Lia anaamini kwamba mpenzi wake amemsaliti. Hivyo jamaa alianza kumwambia ukweli. Mwaka mmoja uliopita mimi nilikuwa kwenye mahusiano na Temi. Nilimpenda sana na nikamwamini kwamba hawezi kufanya kitu chochote kibaya kwangu. Nilimwamini sana na nikawa nimemvisha pete ya uchumba, lakini matokeo yake alikuja kunisaliti mimi. Sikuweza kuamini kama yangeweza kunifanyia hivi, na kuanzia hapo ndo ilikuwa mwisho wa mahusiano yetu. Sikuweza kukwambia ukweli ulipokuja kunitambulisha kwamba yule ni rafiki yako. Niliogopa sana na nilihofia kuipoteza furaha yako. Toka alipofika amekuwa akinibembeleza mimi kurudiana naye, lakini siwezi nikafanya makosa kama hayo tena. Lia akamwambia kwamba si wewe tu ambaye una mkasa wa kusalitiwa na mpenzi wako, ni watu wengi sana kwenye dunia wamekutana situation kama hiyo kwenye mahusiano yao. Mimi pia imewahi kunifika, nilikuwa na mpenzi wangu tunapendana sana, lakini alinisaliti siku chache kabla ya ndoa. Baada ya yeye nikaja nikiingia kwenye mahusiano na wewe. Nilichokiamini ni kwamba wewe ni wewe na yeye ni yeye. Nilikupenda kwa moyo wa dhati kama vile sikuwahi kuumizwa huko nyuma, na wala sikuwahi kukutilia shaka kama jinsi ambavyo ulivyokuwa unafanya wewe. Nilikupenda sana Bankole, lakini siwezi kuwa na wewe. Sikufahamu kama nilikuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya kuziba pengo la mtu. Umenivunja moyo sana Bankole, siwezi kuwa na wewe. Jamaa alijitahidi sana kumbembeleza Lia, lakini wapi. Mdada alichokifanya kwanza ni kunyenyuka kisha akaondoka zake. Hata tena habari za mapenzi kwenye maisha yake ameshaumizwa vya kutosha. Usifananishe upendo na moyo wa mtu na mtu. Kwa kipengele hicho mchizi wetu alicheza faulo.
Sasa mchizi akiwa nyumbani bado Temi aliendelea kumsumbua. Katika mapenzi yake ya nyuma anahisi kama vile kufanya fair. Kwa hiyo anajaribu kuja kutafuta nafasi ya kuyaligaini mapenzi yake ya nyuma. Wakati huo jamaa alikuwa kwenye stress, anafikiria namna gani atakavyomrudisha mpenzi wake Lea. Lakini mchizi hana yana alimpatia nafasi ajitetee kwa wakati mwingine Temi. Jambo aliyomwambia mwanzo wakati anaingia kwamba chochote utakachokiongea sitakuelewa. Mdada alijitahidi sana kumwomba msamaha na kujutia makosa aliyoyafanya hapo awali. Lakini jamaa anamwambia kwamba unatoka kwangu tena ukiwa umevaa mkononi pete yangu ya uchumba. Ukaenda ukanisaliti, alafu leo bila aibu unakuja kuniambia nikusamehe Temi kweli? Unajua na unaamini kwamba kweli nilikuwa nakupenda sana. Nilikupatia nafasi ya wewe kuwa mwanamke kwa kukupatia kila kitu ambacho mwanamke anastahili. Lakini bado ukaona haitoshi ukaenda kunichanganya na yule mzee mwenye umri wa baba yangu. Matokeo ya upendo wangu wote ni wewe kunisaliti. Na matokeo ya huo usaliti nimejikuta simwamini mwanamke yoyote yule. Na matokeo ya kutokumwamini mwanamke yoyote kwenye dunia nimemkosa mpenzi wangu Lea. Kusema kweli kwangu Temi hauna nafasi tena. Kisha mchizi akaondoka kinamna hiyo. Ulinisaliti na kunikataa bila sababu, sasa unifata ya nini? Nimempata mwingine anaotuliza moyo wangu na tayari nilikuta nimeanza kukusahau wewe. Sasa kwa nini na wewe usinisahau mimi ukaniacha huru na maisha yangu? Sasa mchizi wetu alikuwa anajaribu mara kwa mara kumtafuta Lia lakini hampati kwenye simu. Wala hakukata tamaa, mara kwa mara alikuwa anamtafuta. Ni mwanamke aliyetokea kumpenda sana. Hivi sasa jamaa ndo anafahamu kwamba kumbe alikuwa anacheza faulu hapo nyuma. Alimtilia shaka mwanamke ambaye alikuwa anampenda upendo wa dhati. Wala hakuelewa kwamba kumbe na yeye alikuwa anamkasa kama wa kwake tu. Mchizi wala hakuwa na furaha kabisa, alishakuwa na view status ya mpenzi wake Lia. Ni mwanamke mrembo sana pia anayejiheshimu na ana upendo wa kweli. Mchizi alikaa kuumiza kichwa ni kwa namna gani atumie njia gani ili kumpata mpenzi wake Lia. Hawezi kukubali kumpoteza mwanamke mwenye upendo wa dhati kwa namna hii. Aliongozana na mchizi wake Mandizo hadi nyumbani kwa mchumba wake Lia. Jamaa alikuwa mdogo kama Pilitoni, Mandizo ndo alikuwa anamwombea msamaha. Msamehe rafiki yangu, unajua kabisa hana lolote analoweza kufanya bila wewe. Anakupenda sana, tafadhali mpe nafasi kwa wakati mwingine. Lia alifunga mlango bila hata kusema chochote. Hii inamaanisha hakuna walichokisema kilichomwingia. Mpaka hapo hakuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kurudi nyumbani kutulia. Sasa mchizi akiwa nyumbani ametulia, mida ya jioni anapata ugeni wa Ria. Mdada amekuja yuko serious wala hacheki, anamwambia kwamba nimekuja na hii karatasi ambayo ina mkataba wa mapenzi yetu mapya, kama utakubali na kuyafuata yale nitakayokuambia basi tutaendelea na mahusiano yetu. Kwa haraka zaidi jamaa alimwambia, yani nimekubali, niambie sasa. Namba 1, usije ukajaribu kuchukua simu yangu kwa lengo la kutafuta ushahidi wowote wa kwamba nakusaliti. Sharti namba 2, nataka uwe na imani juu yangu. Mimi sio Temi na Temi sio mimi. I'm not her. Na sharti namba 3, usije ukamtuma mtu yoyote ule kunifuatilia mimi. Mchizi alikubali kila anachoambiwa, binti akamwambia kwamba bado sijamaliza. Sharti namba 4, kama endapo utanikuta nimekaa na aina fulani ya watu wakakufanya nitilie mashaka, tafadhali sana nipatie muda wa kuweza kujieleza. Labda inaweza kuwa sivyo unavyofikiria wewe. Hayo ndiyo masharti yangu, kama utayaweza utanitafuta. Ile anataka kuondoka, jamaa alimshika mkono akamvuta. Unataka uende wapi tena mlembo wangu na kati tayari umeshafika? Unajua siwezi kukaa mbali na wewe mpenzi wangu Ria. Umewezaje kukaa mbali mpenzi wangu kwa huo muda wote? Lia akasema anahitaji nikupatie muda ili ufanye uchaguzi kati yangu mimi na Temi. Ni nani unayempenda zaidi na unamhitaji kwenye maisha yako? Waliweza kukumbatiana kwa furaha kabisa wakiwa wametuliza tayari tofauti zao. Kumbuka mzigo huu unaitwa I'm Not Her. Na umaliza mzigo hapa ambao ulikuwa ni special dedicated kwa wanafunzi wote wanaopatikana vyuo vikuu nchini Tanzania. Ulikuwa nami 247 Vortex Star. Uwe na wakati mwema na tukutane tena kwenye movie inayofuata. Bye.